Round moja. Hivyo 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 hivyo, twende.
Kenya ya kwamba KNUT iko imara na KNUT inaendelea na KNUT iko ndani ya roho na mioyo ya walimu. Kwa hivyo ninaomba tuimbe our national anthem ya KNUT. Tushikane vizuri, Kenya yote isikie ya kwamba tuko na tuko na KNUT, hatubanduki kamwe, kwa sababu mwalimu bila KNUT ni kama simba bila meno. Wale watu wako hapa, kama mko na relative ambaye anafanya huko, either hiyo laini moja ama hii nyingine ya hapa hili, hakuna legacy utaacha kwa watoto wako kwa kuua a very strong union, kwa kunyanyasa mwalimu, ukimfinya sana, there is no legacy. Kwa hivyo positive legacy ndio tunaomba, na sisi tuko tayari kufanya kazi na serikali, lakini nao watuangalie vile inastahili. Mpaka nasikia hata kesho tutakuwa tukisoma. Kama ni enzi zile hatukuwa tumekaliwa kidogo na mnyama ambaye hatumtaji jina, tungekuwa na policies ambazo zinakuja kuharibu mipango ya kuomba. Walimu, ni maombi imetufikisha mahali tupo, na tunakataa abandani katani mambo ya trainings during weekends. Ni wangapi wanasema hatutaki kuenda trainings weekend? Saturday ni ya minister ya mwalimu. Sisi tunajua hiyo? SD? Tunajua hiyo ni mambo yetu na maombi, na kama tunaenda kusaidia watoto ni kwa hiari, lakini hii kusukumwa ati tuende training hiyo kama head office tumekataa.
Teachers should not leave the union. Please come back, support this union, and today's crowd, Kibwezi branch, you have indeed demonstrated to the world, and I want the media person to show the world that KNUT is not dead. It is dead in the papers of some people somewhere, but it is alive in the teachers' hearts. Is that true? Solidarity. Two, I want to also urge the leadership moving forward, the constitution and the way we have been doing things in this union, it is as old as from 1957, 63 years down the line. It is time KNUT should reform. We need reformation as we move forward.